Klabu ya Simba kuombea uraia wa wachezaji wake. Hilo kwako limekufikia kwa design gani?
Hilo ni swala la kisheria. Swala kama hilo halihitaji miemko. Huenda tuna uhuru wa kutoa maoni, lakini kwangu mimi ni jambo ambalo lipo kisheria zaidi, lakini naweza nikagusa tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna faida ya wachezaji kupewa uraia.
Yake ipi?
Faida yake ni kwenda moja kwa moja kuiangalia national team kwenda kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya ngazi ya kitaifa, nikimaanisha AFCON zinazokuja mbele yetu. Lakini kuna athari kubwa pia inakuja mbele yetu. Sawa?
Ipi?
Athari inayokuja mbele yetu ni kwenda kushuhudia taifa kupoteza wachezaji wetu wazawa kwenye national team. Kwa sababu kama ikitokea mchezaji kama Pacome Zouzoua anapata uraia wa Tanzania, kama ikitokea mchezaji kama Charles Ahoua anapata uraia, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake uwezo kumwanzisha nani Edwin Balua wafu kamweka nje Pacome Zouzoua, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Huwezi ukamweka Kelvin Kijili afu ikiwa ya Ukwasi umempa uraia. Kwa hiyo kuna faida na hasara. Hasara kubwa ambayo tunaweza tukaipata kwetu sisi ni wazawa kufifia kwenye soka la Tanzania. Lakini pia sio soka tu la national team. Tunakwenda kushuhudia mpaka wachezaji kwenye ngazi za vilabu. Kwa sababu kama utaruhusu wachezaji hawa, kwa sababu nimeona waraka wa Simba ameshawishi wizara kwamba anahitaji wachezaji wake 9 kuchukua nini? Uraia. Ikiwa hawa wote wanapewa uraia wa Tanzania, basi kwa yakini kabisa huwezi kuiona nafasi ya nani? Ya Kelvin Kijili. Kwa yakini kabisa huwezi kuiona nafasi ya nani? Awesu Awesu kama mchezaji wa ndani. Lakini pia Kibu Dennis huwezi kumuona kama mchezaji wa ndani. Kwa hiyo jambo hili kwangu mimi lina faida, lakini pia hasara kubwa ipo kwa wachezaji wa ndani.
Na Yanga hamtaki kufanya hivyo. Yanga hawajafanya hivyo.
Kila jambo lina muda wake. Kila jambo lina muda wake.
Kwa tegemea nanyi pia kuja kufanya.
Kila jambo lina muda wake. Tosheka na hayo maneno. Kila jambo lina muda wake.
Tusubiri kwa hiyo.
Kila jambo lina muda wake. Endelea kusubiri. Endelea kusubiri.
Subiri.
Kila jambo lina nini? Lina muda wake. Na sio Yanga tu. Hata Ihefu pia wanatamani kufanya hivyo. Hata Azam wanatamani kufanya hivyo. Hata Namungo wanatamani kufanya hivyo. Lakini Ken Gold pia naona pia wametoa pendekezo kwamba wachezaji wao kina Miquissone pia wanafanyaje? Wanataka uraia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kila jambo lina kuwapa uraia wachezaji wa kigeni. Hii ni ishara tosha kwenda kuwafifisha wachezaji wetu wazawa. Choice Sport, umenielewa?
Kuelewa?
Kuwapa uraia wachezaji wa kigeni. Hii ni ishara tosha kwenda kuwapoteza wachezaji wetu wa kizawa. Leo hii sijiona tena jina la Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kwenye national team. Leo hii sijiona kwenye jina la Dickson Job kuja kuliona kwenye national team, kwa sababu haiwezekani. Ikawa una beki Che Malone Fondoh, ikawa una beki mwingine ambaye huenda akaja kwenye hivi vilabu viwili, alafu bado utakwenda kuamini kwamba nani Ibrahim nani sijui nani Ninja kuja kumweka kwenye national team. Kwa hiyo kwangu mimi niseme jambo hili lina faida kwa national team, lakini jambo hili lina hasara kubwa kwa Tanzania zaidi. Elewa vizuri, jambo hili lina faida kwa national team, lakini jambo hili lina hasara kubwa kwa nini? Kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa namna moja ama nyingine, na nafasi ya kuwapongeza na nafasi ya kuwashukuru wachezaji wa kutoa kimasomaso, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa ni knockout stage, mtu atakayefungwa alikuwa anatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii niwapongeze, lakini pia lazima niwakumbushe mashabiki na wanachama, hususan kwa wachezaji wetu wa Yanga. Kuna namna bado haijakamilika kwenye eneo la ushambuliaji.
Na gani?
Eneo la ushambuliaji. Unajua timu inatengeneza nafasi zaidi ya 30. Timu inatengeneza nafasi zaidi ya 10, lakini inakwenda kupata mabao 5. Tena mabao 5 unakwenda kuangalia unacheza na timu daraja gani. Naheshimu sana namna walivyocheza na magoli waliofunga, lakini kuna namna lazima tujue wamekwenda kuifunga timu ya daraja gani. Kwa hiyo kwangu mimi niseme daraja lile alikuwa rafiki sana kwetu sisi. Ni daraja ambalo tulilichukulia kama vile ni mazoezi ambayo yatatupeleka kwenye hatua fulani. Ila yote kwa yote wameshinda, lazima tuwapongeze.
Ndio maana baadhi ya mashabiki wengi walisema kwamba ile mechi hamkutakiwa kushinda goli 5, mngeshinda hata 10, ila tu ni kwa sababu ile nafasi nyingi mmepoteza.
Ni mitazamo yao na lazima tuheshimu mitazamo yao. Lakini mimi pia mtazamo wangu niseme tumetengeneza nafasi nyingi, tumefunga mabao mengi, lakini pia tumekosa nafasi nyingi za kufunga. Kwa hiyo kuna namna mastreka wetu akiwemo Dube, akiwemo na wenzake waende kujirekebisha Kwenye viwanja vya mazoezi, waende kuzungumza kwenye vyumba vya kubadilishia. Kuna shida gani kwenye eneo la ushambuliaji? Kwa sababu umepata timu kama hiyo ambayo kama nilivyosema daraja la chini, unaweza ukaja kupata timu ambayo yenye upinzani wa hali ya juu. Tunakuja kucheza na timu ambazo zipo kwenye Premier. Inawezekana ukatengeneza nafasi nyingi usishindwe kuzitumia, lakini na hiyo timu nayo pia inaweza ikatengeneza nafasi nyingi na wao wakaweza kutumia hata mbili tatu. Kwa hiyo wakiweza kutumia nafasi na wao mbili tatu, mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi niseme washambuliaji wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanakwenda kutatua makosa ambayo wanatumia hususan katika dakika 90 kwa mpinzani wetu.
Huyo huyo Dube kuna kipindi anapanda na kuna kipindi anashuka. Hata mechi ya juzi tumeona kuna nafasi nyingi kazikosa. Kinachomsumbua ni kitu gani?
Ni kawaida kwa mshambuliaji yote kukosa mabao dunia nzima. Tumeona juzi kina Erling Haaland wanakosa mabao, tushai kuona huko nyuma kina Drogba na wengineo. Lakini lazima pia tuzungumze, mtu unapokosea ni vizuri mtu akakwambia hapo umefanyaje, umekosea. Mtu unapopatia ni vizuri mtu anakuambia fanyaje, umepatia. Kwa hiyo kwa anachokifanya Dube kuna namna yoyote ya kwenda kujirekebisha. Anachokifanya Dube kuna namna yoyote ya kwenda kuwafanyia kazi madhaifu ambayo anaonyesha dakika 90 ndani ya uwanja. Tunatamani sana timu yetu itoe nani top scorer wa ligi.
Nani huyo?
Tunatamani sana.
Timu yenu
Na matarajio yetu makubwa au matarajio ya Watanzania wengi kwa top scorer wa msimu atapatikana ndani ya Yanga FC.
Yanga.
Ya, wewe unakataa.
Mimi nakataa.
Nenda kaangalie speech aliyokwenda kuifanya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Aliwahi kuzungumza akasema, nitashangaa sana kumuona Prince Dube atashindwa kufunga hata goli 20.
Anaamini nini hapo eh?
Sawa? Anasema nitashangaa sana kumuona Prince Dube atashindwa kukosa hata mabao 20 msimu huu. Maana yake nini? Maana yake ametambua ubora wa Prince Dube. Maana yake ametambua rekodi za Prince Dube. Lakini kitu anachokifanya Dube inawezekana kinafikirisha watu wengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi pia nimfikishie salamu Prince Dube. Hiki anachokifanya hususan mimi kama shabiki wake bado akija nifurahisha. Nahitaji afanye kitu angalau kwa 70% mpaka 80% ili kuhakikisha timu yake inakwenda kuwa bingwa. Timu haiwezi ikawa bingwa ikiwa kumshambuliaji anakosa magoli mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri kwa kuzungumza hapa Prince Dube atasikia, kwa kuzungumza hapa mashabiki watasikia, na baadhi ya viongozi watafanyaje? Watasikia, watapenda kumpelekea salamu Prince Dube namna gani ya kurudi katika raundi ya pili ya ligi kuu.
Kusema Engineer Hersi ina maana ndio kocha anachokitumia hicho hicho kwamba anaendelea kumwamini kila siku.
Mawazo ya Engineer Hersi na kocha ni tofauti. Kocha taaluma yake ya ualimu na huyu ana taaluma nyingine. Ila amezungumza kimtazamo, mtazamo wake ulikuwa ni yakinifu kwa kuona kwamba kiwango alichokionyesha Prince Dube hususan alipotoka, lakini pia rekodi zake alizokuwa nazo Prince Dube, ilikuwa ni mchezaji mpaka dakika hii mzunguko wa 15 Prince Dube ana magoli angalau 10 ama mpaka 13. Lakini mpaka sasa na magoli ambayo hayafiki wastani wa goli 6. Ndio maana watu wengi wanastaajabu sana kuona Dube anachokifanya. Lakini na appreciate kwamba Dube ni mchezaji mzuri, Dube ni striker mzuri, kama akiendelea kutatua matatizo ambayo anampata ndani ya uwanja, anaweza akawa top scorer. Ligi bado mbichi sana msimu huu.
Wanaomsakama Chama, wewe unavyofikiri kwa upande wako wewe, wanamsakama kwa kitu gani?
Ni mitazamo, kila mtu ana mitazamo yake, lakini mimi natambua ubora wa Clatous Chota Chama, lakini pia naheshimu sana ubora wa Clatous Chota Chama. Ni mchezaji mwenye kariba kubwa sana. Ni mchezaji ambaye mchezaji yoyote anapokuja nchi ya Tanzania anapewa faili la Clatous Chota Chama. Hey, mchezaji yoyote anatoka katika mipaka ya nje ya nchi, akija hapa daftari la kwanza anapewa angalia Clatous Chota Chama alichokifanya. Kwa hiyo mimi lazima nikiri Chama ni mchezaji mkubwa, lakini pia Chama ni mchezaji ambaye high profile yake kwenye bara la Afrika hususan kwenye mashindano ya CAF inamwaminisha kwamba yeye ni mchezaji gani. Kwa hiyo kwa hiki anachokipitia nafikiri ni mapito tu, yote kwa yote anaweza akarudi akawa sawa, lakini ndio maisha ya mpira, kuna kupanda na kushuka.
Maana tumeona kwenye mechi dhidi ya MC Alger mliopoteza, wengi walisema kwamba Chama bwana, wengine ndio waondoke, wengine hivi.
Ni mitazamo, heshimu sana mitazamo yao. Mitazamo na maoni hawezi akatofautiana. Kuna mtu anaweza akakwambia Dosi hajui kuzungumza, kuna mtu anaweza akakwambia Dosi anajua mpira, lakini kuna mwingine hapo hapo anaweza kukwambia Dosi anafanyaje? Hajui mpira. Kwa hiyo hawa wote wachukulie tu kama mitazamo. Ila mimi pia naheshimu mawazo yao na appreciate sana mawazo yao kwa sababu naamini mitazamo yao, kasoro zao kwangu ndio zinamfanya kama vile chura kumpiga nini? Kumpiga teke. Najifunza sana kupitia kwa mashabiki wanaonikosoa. Najifunza sana kwa mashabiki ambao wanaona ni namna gani mimi sijui kuzungumza mpira. Ila nawahakikishia ipo siku watakuja kusema mimi ni mtu wa namna gani kwenye industry ya wazungumzaji wa football. Yeah.
Sasa tumzungumzie beki wa zamani wa Simba Israel Mwenda. Tumeona mechi ya juzi ameweza kutoa assist moja kali sana kwa kumpa Prince Mpumelelo Dube. Kwako kiwango cha Israel Mwenda kwenye mechi ya kwanza ulikionaje?
Alicheza vizuri sana. Nafikiri Na timu aliyokuwepo pia inampa nguvu sana kuonyesha kile alichokuwa nacho. Umesema assist moja, lakini mimi nakuongezea dakika 90 zilizochezwa Israel Patrick Mwenda amepiga assist mbili. Goli la kwanza alifunga Prince Dube, lakini la pili akifunga Mudathiri Haya. Kwa hiyo nampongeza sana kwa alichokifanya, naheshimu pia uwezo wake, lakini pia kuna namna yeye mwenyewe Patrick Israel Mwenda kuendelea kuipambania nafasi ambayo anadumu, kwa sababu ukiangalia eneo analocheza Prince Dube lina beki bora sana kwenye bara la Afrika ambayo nikimzungumzia Yao Kouassi. Ili Patrick Israel Mwenda awe bora, lazima afanye mazoezi kama mbwa, lazima afanye mazoezi kama punda, lazima afanye mazoezi kama ng'ombe. Kwa maana hiyo aongeze jitihada kwa 100% ili kufikia kiwango alichokuwa nacho Yao Kouassi, ili kuingia kwenye timu moja kwa moja. Tunaweza tukamwona amecheza juzi, lakini inawezekana amecheza kwa sababu mtu fulani hayupo. Ila ubora wa Patrick Israel Mwenda, uwezo wa Patrick Israel Mwenda, kila Mtanzania anauelewa. Ni mchezaji ambaye pekee inawezekana pia amepata nafasi ya kuandika historia kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa kucheza timu kubwa za Tanzania, nikimaanisha Yanga na Simba. Na sio kila mchezaji anaweza akacheza hivi vilabu viwili vikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni rekodi yake nzuri, lakini pia nampongeza kwa alichokifanya hususan kwa mchezo wa juzi.
Sasa hapo inaonyesha kwamba jeshi Yao Yao na Israel Mwenda inaonekana hapo Yao Yao ni bora kuliko Mwenda. Ama
Siwezi nikasema 100% kwa sababu uwezo alioonyesha Yao Kouassi ni uwezo mkubwa sana kwenye nchi yetu. Uwezo alioonyesha Yao Kouassi ni uwezo mkubwa sana kwenye bara la Afrika. Hiki alichokipitia ni majeruhi. Kwa hiyo sijajua atarudi, kwa sababu mchezaji anapopata majeruhi kuna nyakati anaweza akarudi akawa bora kama alivyokuwa, lakini pia kuna nyakati anaweza akapoteza mvuto tofauti na alilokuwa nao. Kwa hiyo jambo kubwa ni kumwombea Yao Kouassi aendelee kuuguza majeruhi yake vizuri, aendelee kuimarika zaidi ili kuja kutudumia sisi kama wananchi kuelekea mashindano ya ligi kuu ambayo tunakwenda kuyaanza kesho kutwa na mchezo wetu muhimu dhidi ya Kagera FC, mchezo ambayo utakwenda kufungua taswira sisi kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu ukiangalia ndugu zangu wa Choice Sport, ligi kuu ilipofika hivi sasa